Na hiyo ndio kitu ambayo kusema kweli ilikuwa inatuumiza sana Tobias Sebastian. Tulikuwa tunaumia. Tabora huyu anakuja Dar es Salaam anamfunga nyuma mwiko. Tulikuwa tuna maumivu makali sana. Akaenda akamfunga Alikula tatu nyuma mwiko.
Moja, nyuma mwiko ngapi? Sisi tumempa ngapi?
Tatu.
Tuendelee.
Haya, akaenda akamfunga kijana wa Mbande, naye si goli mbili zile. Akamfunga na yule kijana wa manispaa ya Kinondoni, naye akachukua chuma. Tukasema kweli mtu atoke Tabora atambe Dar es Salaam. Sisi wenye Dar es Salaam yetu tupo. Mkuu wa mkoa wetu Albert Chalamila mheshimiwa atajisikia unyonge kiasi gani? Timu zake za mkoa wa Dar es Salaam zinanyanyasika, watu wanageuzwa geuzwa. Yani Tabora anajifanyia anachotaka. Anakuja Dar es Salaam anachukua utamu wa nyuma mwiko anaondoka. Ni mambo ambayo kusema kweli alikuwa anatumiza pakubwa, lakini tukasema no sweat, wanetu tutawalipizia kisasi. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumekuja kuikomboa Dar es Salaam na kurejesha heshima ya Dar es Salaam na kurejesha utawala wa Dar es Salaam na kuwakumbusha kwamba sisi ni watu wa mjini. Tumemkaanga bao tatu za kikatili vibaya mno Simba Sports. Kisasi kimelipwa. Ugomvi wa Tabora na Dar es Salaam umemalizika rasmi sasa. Kila mtu aendelee na shida zake. Anaruhusiwa lakini Tabora kuwarudia wale aliowafanya vibaya, anaruhusiwa. Sisi hatumkatazi. Anaruhusiwa kuwarudia mmoja baada ya mwingine. Na timu anayo kusema kweli Tabora ya kufanya hivyo. Bahati mbaya ni kwamba amekutana na Simba ya hatari sana.